Eleza umuhimu wa mhusika Sara katika tamthilia ya Bembea ya Maisha kwa kujenga ploti na maudhui. Tuanze kwa kuangalia jinsi Sara ameiendeleza ploti ya Bembea ya Maisha. Kupitia kwa Sara tumeweza kutambua mengi. Kwa mfano, tumefahamu maisha yao ya awali yalikuwa na tabu ya kulea watoto kupitia kauli ya Sara wakati ambapo wanajibizana pale na Yona, Yona akitaka kuonyesha kwamba yeye tu ndiye alichangia katika elimu ya Neema. Sara anamwambia walitaabika wote, waling'ang'ana wote hadi wale watoto wakasoma. Pia ametufahamisha mchango wa Neema na tumeona kwamba Neema amewasaidia wanuna wake kwa hali na mali, amewalipia karo ya shule. Vilevile amekuwa akimpeleka Sara kwa wataalam. Pia Neema amewaajiria wafanyikazi japo waliondoka, wa kwanza akidai kazi ni nyingi, wa pili akaachishwa kwa kukosa uaminifu. Pia Neema anamtumia Yona mapeni ya kununulia dawa na hata kwenda kwa wazee wenzake. Sara pia anatujuza kuhusu kiwango cha maradhi yake, kwa hivyo tunaweza kuelewa ni mgonjwa kiasi gani. Alikuwa mgonjwa sana hapo awali. Anasema mwenyewe alikuwa kibaumbau mwiko wa pilau, yaani upepo kiasi tu ungemyumbisha. Kwa hivyo tunapata ile taswira ya ugonjwa wake na tunaweza kupata ni kiwango kipi alikuwa ameugua kabla ya kuanza kwenda kwa wataalamu. Sara pia anatujuza kuwa Neema tayari ana gari na hata angemchukua kwenda hospitalini. Kupitia kwa Sara pia tunaelewa hali ya kijijini, hakuna maendeleo, ni ahadi za uongo tu. Sara anatujuza kuwa awali hakuwa na watoto na aliwakosa kwa muda mrefu na akasemwa sana na majirani. Kwa hivyo tunaweza kupata maisha yake ya hapo awali. Tunajua kuwa pia Yona alifurahi alipopata watoto, lakini kule kukosa mtoto wa kiume pamoja na kusemwa sana na majirani kulimfanya akazamia tembo, na tunaelewa kiini cha kazi ya Yona kuisha. Sara anatuambia Yona aliitelekeza mwenyewe akapigwa kalamu. Kwa hivyo Sara anatusaidia kuelewa matukio ya hapo awali yanayoathiri ama yanayotusaidia kuelewa hali ya sasa. Kwa hivyo tunajua ni kwa nini Yona ni mlevi na ni kwa nini hana kazi. Sara anatusaidia kupata taswira ya maisha ya kukatisha tamaa ya mjini pia. Anatupa taswira ya chumba cha Asna anachokilinganisha na kizimba cha kuku, na analalamika pia kuwa Asna amekonda. Kwa hivyo hapa tunapata taswira ya maisha magumu ya kule mjini. Sara pia anatusaidia kupata picha ya maisha yao hapo awali alipokuwa akilea kina Asna. Anasema aliwapatia mchicha wa kuchemshwa kwa chumvi na sima baridi. Kwa hivyo tunapata taswira ya umaskini na hilo tunalijua kupitia kwa Sara. Sara ndiye anatujuza pia kuhusu kisa cha Neema cha kupata ajali na jinsi Buju ambaye hakuwa amewahi kumtia jicho Neema alimwauni, hata akampeleka hospitalini akafanya ule mpango wa Flying Doctors na hata akaweza kumlipia gharama. Kwa hivyo pale Sara ametusaidia kuelewa kisa na ambacho labda kinatuonyesha jinsi Bunju na Neema walipatana mara ya kwanza. Sara pia anatusaidia kuelewa tofauti ya hospitali za mjini na zile za kule kijijini kwao. Hospitali za mjini zina huduma bora zikilinganishwa na zile za kijijini ambazo wanazilinganisha na seli. Kwa hivyo pale pia anatusaidia kudokeza maudhui yale uongozi mbaya. Haya, Sara pia anamjenga mhusika Lemi kama mtoto mwerevu. Mwenyewe anatuambia yule mtoto ana akili pevu ama ana akili nyingi. Kupitia kwa Sara tunapata taswira ya maisha yao kule kijijini. Huwa wanalima, kwa mfano Sara amelima mtama. Pia wanafuga, ana kuku, kuna mbuzi, kuna ng'ombe na hata wanateka maji kisimani. Hizi huwa ndizo shughuli na sana sana zinatekelezwa na kina mama, na ndio maana Sara anataka kuondoka hospitalini haraka kwa sababu haoni kama Yona ataweza kumudu ile kazi ya kule nyumbani. Sara pia anamjenga Asna kama mpishi bora. Sara pia anatujuza sifa za watoto wa Dina. Anatuambia ni watoto ambao wana hekima, wana amani na pia wana upendo. Kwa hivyo japo hatujakutana nao, lakini kupitia kwa Sara tumeshaweza kujua wapo na sifa zao ni zipi.
Sara pia anatusaidia kujua sifa za Yona akiwa mwalimu. Alikuwa mwalimu hodari, watoto walipita sana na alipata zawadi mzomzo kutoka kwa wazazi na hata kule shuleni. Vile vile Sara anatujuza kuhusu mabadiliko ya barabara za jiji na pia kule kijijini. Anatufahamisha kuwa siku hizi safari ya kwenda jijini haichoshi, kwa hivyo ina lami. Kupitia kwa Sara pia tunafahamu kuwa Yona alikuwa akisaidia kazi za nyumbani mara kwa mara, na hilo ni jambo ambalo labda Neema hakuwa amelishuhudia na hata sisi hatungejua kama sio Sara kutujuza. Kwa hivyo ameendeleza ploti. Vile vile Sara anaendeleza maudhui. Kwa mfano kuna haya maudhui ya maradhi. Sara mwenyewe anaugua. Tunapoanza tamthilia hii tunamwona akimeza vidonge, pia ana maradhi ya moyo, na kupitia kwake tumeweza kutambua pia athari ya maradhi yanaleta maumivu. Ameshindwa kufanya kazi, hata sasa hapiki, na pia hela nyingi zinatumika. Sara pia anaendeleza maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii. Tunaona sifa za mwanamke kupitia kwa Sara kama mwenye bidii, mlezi mwema, anayewajibika, mshauri mwema, mwenye mapenzi, mvumilivu, mwenye busara, ni rafiki wa dhati. Na haya mengi ambayo tumeshayajadili katika video ile ya wahusika, nimeangalia sifa za Sara. Kwa hivyo na pia tumeangalia maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii. Unaweza ukapata vidokezo vyote pale. Kwa hivyo Sara anaendeleza maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii, lakini pia mwanamke ambaye hana usemi katika ndoa. Tunaona Sara anaogopa sana kuiga mambo ya sasa katika ndoa ili watu wasimseme kwamba yeye ndiye anatawala kule nyumbani. Sara pia anaendeleza maudhui ya ndoa. Haya ndio maudhui makuu, na hasa ndoa ya kitamaduni, na tunapata taswira ya ndoa ya kitamaduni kupitia kwake. Mwanamke alishika ya jikoni na hakuwa na usemi sana, na tunaona pia mwanamke aliolewa mapema akiwa na umri mchanga. Sara anaiona ndoa kama bembea. Wakati mwingine huwa na raha, wakati mwingine iko na matatizo, na anaamini kukiwepo shida katika ndoa, suluhisho si kuiacha ivunjike, ila ni kutengeneza palipoenda kombo. Ndio maana anasema bembea ikivunjika si mwisho wa mchezo, inashalikiwa na mchezo unaendelea ama unaanza tena. Sara pia anaendeleza maudhui ya taasubi ya kiume. Tunaona Yona hawezi kumsaidia Sara jikoni japo ni mgonjwa, inabidi Sara amwite Dina. Sara anasema wanaume wamepata yale ama ile tabia kutokana na malezi na makuzi. Kwa hivyo utamaduni umemkuza mwanamume akijua kwamba ya jikoni ni ya mwanamke. Sara pia hakusoma akahitimu, aliachia darasa la 7 na ni kwa sababu elimu ya wasichana haikudhaminiwa, basi ile inaleta dhana ya maudhui ya taasubi ya kiume. Sara pia anaendeleza maudhui ya utamaduni, hawezi akalala kwa bunju eti ni kinyume na mila. Pia anaamini katika ndoa lazima leso itolewe. Na pia tunamwona akitaka kuchukua nafasi ya mwanamke wa kitamaduni katika ndoa. Sara anatusaidia kuona tofauti ya utamaduni wa jana na leo, hasa hasa katika ndoa. Sara pia anaendeleza maudhui ya malezi. Sara amewajibika katika kulea watoto wao wote, hata kama kulikuwa na shida chungu tele, lakini amehakikisha walipata chakula, mavazi na pia elimu. Na zaidi, Sara haachi kuwashauri wanawe, kuwatia shime kuendeleza maisha na kuwaongoza wayafuate maadili. Vilevile Sara anaendeleza maudhui ya elimu. Tunamwona akiithamini elimu, amewaelimisha wanawe alipoweza na anafurahia sana usaidizi wa Neema. Pia tunapata changamoto zilizokabili elimu ya wasichana hapo awali. Kwa mfano yeye anasema aliachia darasa la 7 kwa vile elimu haikudhaminiwa. Anaendeleza pia maudhui ya kazi, anamulika utepetevu uliopo miongoni mwa wafanyikazi. Kuna uvivu, hawana uaminifu. Na tunamwona pia mwenyewe Sara ana bidii katika kazi yake, ana bidii katika kazi ya ukulima. Tunaona hata akiwa hospitalini bado anawaza mtama wangu umevunwa, umevunwa ipasavyo. Ni mtu ambaye ana bidii. Pia anaendeleza maudhui ya umaskini. Kupitia kwa Sara tumejua kwamba ukosefu wa chochote kile katika maisha ni umaskini, na ndio maana anasema awali alikuwa maskini wa watoto, Baadaye akapata watoto wa kike, akawa maskini wa mrithi. Baada ya Yona kukosa mrithi, alifutwa kazi kwa sababu aliingia ulevini, na basi pale Sara wakawa maskini wa fedha. Na anasema aliwalea akina Asna kwa tabu. Nakumbuka pale akisema alikuwa anawapatia mchicha uliochemshwa kwa chumvi pale na ugali. Alafu pia anaendeleza maudhui ya urafiki. Tunamwona akiwa rafiki wa karibu wa Dina na pia ni rafiki wa Yona. Naam, na tunaweza sema anaendeleza maudhui ya mapenzi. Sara anampenda Yona. Alikaa pale katika ndoa ile na alimtunza Yona kama mumewe mpaka mwisho. Tunaona hakumwacha, kwa hivyo kweli alimpenda. Unaweza ongeza hoja nyingine. Asante kwa kusikiliza.